Serikali ya taifa inapaswa kuwalipa fidia wafugaji wadogo wadogo kwa ajili ya kurejesha uchumi wa tarafa ya Moba ambayo inategemea kilimo, kivuvi na kifugo, amefahamisha Daktari Kangobe Kilanga Ildefonso, mwangalizi wa kampuni la Elejima Pepa, kwenye mjadala na wapasha habari aliyoandaa siku hii ya Jumatatu Januari 7. Kwa jumla milioni 3,893,920 dola za Kimarekani ni kiwango cha fedha ambacho serikali inapaswa kuwalipa fidia wafugaji wadogo wadogo.
Ni kusema ile indemnisation ni vitu vitatu vile njo vinapaswa kufanyika, ni kusema kuréhabiliter ile ma infrastructure iliharibishwa na kuuza ingine ngombe kwa ajili ya kurelancer mama activité na kulipa watu ma décompte yabo, sababu ile de contrat ilisimamishwa kwa mkazo. Mais tukiangalia tu ile mama gros bétail ilikuwa ni 100,000, kumbe dans les 100,000 kuko na bafugaji bale ni badogo, na total yote tukapata ni 3 893 920 dollars. Ile njo kwa wale wa petit éleveur.
Vibarua vipo tayari mikononi mwa wachaguliwa wa jimbo la Tanganyika kwa kufuatiliwa, ameongeza kusema.
Par nos élus, ile dossier ita aboutir, njo matumaini yetu tunapatia ku population.
Mwishoni amebaini ya kwamba imekuwa 7,340 ya ng'ombe na 44,164 nyama wadogo wadogo ya wafugaji wadogo wadogo ambayo imepotea wakati wa vita vya RCD na serikali. Nikiripoti kwa niaba Star Station Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.